Yesu ndiye aliyetufundisha kwamba tukikaa katika ibada tukae kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Yesu siku moja aliwafundisha watu, anakwenda wanakwenda, anakwenda wanakwenda, mpaka jamaa wanaoitwa mitume, wafuasi wake ambao alikuwa nao pale karibu, wakashikwa na njaa, wakauza sera. There are some people who give good reasons for bad motive. Yaani ana kusudi baya, lakini sababu atakayoitoa unaona ya kwamba huyu mtu anaenda kubariki kweli kweli. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa Yesu. Wale mitume walikuwa wamechoshwa na mkutano wa Yesu, maana wanajua ya kwamba hawawezi kula wakati watu wako pale. Wakatoa hoja, wakamwambia uwatawanye watu, maana mahali hapa ni nyika tupu, na sisi hatuna cha kuwapa, wala hawana mahali pa kununua chakula. Sio kwamba walisema hivyo kwa sababu wanawapenda watu. Walisema hivyo kwa sababu wapate mazingira ya kula kile kidogo walichokuwa nacho. Sasa Yesu naye anayejua yaliyo makubwa kuliko anayesoma moyo wa binadamu akawashinikiza pale pale. Hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi kula. Hatoki hapa mtu mpaka ale. Bwana Yesu asifiwe. Na ninyi msitoki mpaka mule. Haleluya, ndugu zangu wapendwa.